Hongera kwa sababu umejua kuichagua Clouds Digital kuwa chimbo la Stories Mob, umechagua vizuri. Mimi ni Tudanzo, hii ni Chukua Iache, time poa kabisa ya Stories Mob. Sasa kama unafahamu vizuri, sisi kama binadamu tunakutana na wanyama tofauti tofauti. If you know, you know that binadamu pia ni wanyama, you understand. Lakini umewahi kuwaza wanyama wangapi ama wanyama gani wanaua sana binadamu kwa mwaka? Have you ever asked yourself? Sasa mimi nimeamua kukusogezea, kuichukua au kuiacha ni uamuzi wako wewe, lakini nimeamua kukusogezea idadi ama list ya wanyama 10 ambao wanaua ama wanasababisha vifo vya binadamu wengi zaidi kwa mwaka. Alright, so namba 10 amesimama simba mwenyewe, mfalme wa msituni. Na kama unadhani kwa sababu jamaa yuko msituni kwa hiyo wewe uko sawa, then umewaza vibaya kidogo. Acha nikusimulie. Huyu ni moja kati ya wale big five cats ama paka watano wakubwa, kwa maana kwamba chui na wengine wengine, simba pia akiwemo. Na maisha yake kwa ukubwa sana, yani kwa ujumla wake huyu jamaa anakula nyama. So there unaanza kunielewa. Ni moja kati ya wanyama ambao wanashambulia na wameumbwa kushambulia, wana kucha ndefu ngumu, wana meno marefu sana ambayo yakitumbukia kwenye mnyama yanahakikisha mnyama ameshikilia vizuri. Lakini sikwambii kuhusiana na uzito wake ambao ni zaidi, wana weight kuanzia kilo 126 mpaka 200, mpaka 220. So you can see pia hata uzito huu jamaa ni threat pia peke yake kwa binadamu. Na ni moja kati ya wanyama ambao wako so aggressive, yani ni mnyama ambaye ana hasira na ni mkorofi pia. And anatajwa kusababisha vifo vya binadamu 200 kwa mwaka. So you can see jinsi gani pia anashughulika kwenye kudeal na binadamu. Anaishika kiboko. Yes, kiboko. Huyu ni, unaweza kuwa unajiuliza kwa nini nafasi ya 9 inashikwa na mnyama ambaye kwa maisha yake yote hali nyama, kwa maana kwamba anakula majani tu peke yake. Basi acha tu nikusimulie kidogo. Nature yake kiboko anaishi kwenye maji lakini pia nchi kavu, na huwa anakula nyama. Lakini jinsi alivyoumbwa, ameumbwa na mdomo mkubwa ambao unaweza kuingiza mwili wa binadamu ukilala, lakini pia ana meno marefu ambayo yanafika mpaka mita na nusu, ambayo yana uwezo wa kumvunja binadamu na kumtoa katika vipande viwili tofauti vya mwili. Ushanielewa? Anaripotiwa kuua watu 500 kwa mwaka. Tembo anatajwa kuwa hatari kwanza kutokana na size ya mwili wake na uwezo wake wa kushambulia binadamu kwa njia nyingi ama kwa aina nyingi. Tembo wapo wa aina nyingi na mara nyingi pia huwa wanashambulia kwa kukanyaga kanyaga. Wana weight ya uzito kuanzia kilo 2000 mpaka 8000 kutokana na tembo gani, especially tembo wa Afrika ni moja kati ya tembo wakubwa zaidi. Tembo pia huwa wanatumia ndovu kama sehemu ya silaha yake. Unajua ndovu zile, yale mapembe marefu yale pia huwa anatumia kama sehemu ya silaha yake ya kujilinda, kupigana, lakini na mambo ya kumark territories na vitu tofauti kama hivyo. Tembo anatajwa kuua binadamu zaidi ya 600 kwa mwaka. Nafasi ya 7 ikiwa imeshikwa na mamba. Sasa hapa ndio tunajibia ile swali letu la kati ya mamba na kiboko, nani kiboko? Hapa kiboko mamba, kwa sababu anashika nafasi ya 7. Na of course ni mnyama wa majini, lakini pia anakaa nchi kavu. Tabia zao huwa ni tofauti tofauti kutokana na aina zao, lakini pia hata uzito wao pia unatofautiana kutokana na aina zao. Wanaweza kuweight kuanzia kilo 200 mpaka kilo 1000 na zaidi. Wana meno makali sana na ni mnyama namba 2 ambaye anatajwa kuwa na bite force kali zaidi. Yani aking'ata ule uzito, ile force anayotumia kung'ata ni kali zaidi. Anatajwa kuwa ni namba 2 kati ya wanyama wenye bite force kubwa zaidi duniani. Mamba anatajwa kuwa sababu ya vifo 1000 vya binadamu kila mwaka. Nafasi ya 6 imeshikwa na mdudu nge, scorpion. Ni moja kati ya wadudu wakorofi, so aggressive, ambao wanakuwaga na mwiba, kisting fulani kwenye mkia ambacho huwa kinakuwa kina sumu. Kwa hiyo huwa anaitumia kama self mechanism, yani kwa maana kwamba ya kujilinda, lakini pia kutumia kuwaua wadudu ambao anawawinda yeye. Kuna aina zaidi ya 2600 za nge, lakini takriban aina 25 tu ndo zenye sumu kali ambayo ina uwezo wa kumuua binadamu. Moja ya aina hizo anaitwa Death Stalker, ambaye ni huwa ana rangi ya njano na huwa anapatikana sana maeneo ya makavu kavu kama jangwani, na mostly anapatikana North Africa na Middle East. Ana sumu ambayo inatosha kabisa kumuua mtoto, mzee au mtu mwenye matatizo ya kiafya especially matatizo ya moyo. Lakini kwa binadamu wa kawaida ambaye ana afya yake, anaweza kumuua kama atachomwa na sumu yake kwa mara nyingi zaidi. Nge anatajwa kuwa sababu ya vifo vya binadamu 3,300 kila mwaka. Ichukue nafasi ya tano ambayo imekaa na assassin bug ama mende wauaji ambao huwa wanasababisha ugonjwa unaitwa chaga. Aina hii ya mende ni mende ambao huwa wananyonya damu kama mbu, na wamekuwa tishio kubwa sana kwa Central na South America. Na hawa ndio mende ambao wanasambaza ugonjwa wa Chagas ambao ni hatari, na huu ni ugonjwa ambao huwa unaenda kuathiri moyo, mfumo wa umeng'enyi pamoja na nerve system. Na kwa mujibu wa PAHO, yani Pan America Health Organization, na ugonjwa huu hapa unaweza kuambukizwa kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kupitia kondo la nyuma wakati wa ujauzito. Na ni mende ambao wanatajwa kuua binadamu zaidi ya 10,000 kila mwaka. Ichukue nafasi ya nne ambayo amekaa mbwa. Hii ni kutokana na kichaa cha mbwa. Unaweza kusema kwamba rafiki wa karibu kabisa wa binadamu ndo adui kabisa wa binadamu linapokuja swala la kichaa cha mbwa. Watu wengi huwa tunafuga mbwa kwa ajili ya ulinzi, lakini pia wengine wamekuwa kama pambo la nyumba. Na of course mbwa ni wana hatari yake ya kuattack, na mostly huwa wana attack kwa kubite, yani kwa kung'ata. Na sasa nikwambie kwamba vifo ambavyo vinatokana na kushambuliwa na mbwa, kwa maana kwamba mbwa amemshambulia mtu mpaka kufa, si vya kawaida sana, si vifo ambavyo vimetajwa kutokea sana, lakini vifo ambavyo vinatokana na kichaa cha mbwa ambacho kinatokana na kung'atwa na mbwa ni vifo ambavyo vimekuwa ni vya kawaida kusimuliwa. Lakini hasa vifo hivyo vimekuwa vikitokea sana maeneo ya kimaskini duniani. Kwa mwaka mbwa wanatajwa kuwa sababu ya vifo vya binadamu 59,000 kwa mwaka. Mnyama ambaye amekaa kwenye nafasi ya tatu ni nyoka. Najua mostly huyu ni mnyama ambaye kwa watu wengi sana wamekuwa wakimuogopa sana kutokana na aina nyingi ya nyoka kuwa ni wana sumu kali, na wengi wakiwa hawajui nyoka gani na gani hana sumu na yupi anayo. Mostly nyoka wadogo ambao ni kama black mamba, rattlesnake, king cobra huwa wana sumu kali sana ambayo huweza kumuua binadamu ndani ya nusu saa hadi ya dakika 45. Kuna jamii nyingine ya nyoka ambayo ni chatu ambao huwa wana uwezo pia wa kumeza binadamu kwa kumviringisha, kumzidi nguvu na kumuingiza kwenye mdomo wao. Moja ya vifo ambavyo vinatajwa kuwa ni vya kawaida sana ni vifo ambavyo vinatokana na kung'atwa na nyoka, yani vinatajwa kuwa ni vifo ambavyo vimezoeleka. Ingawa ukiwa una bahati sana unaweza ukapata matibabu kwa haraka na ukapona, au ukaishia kupata ulemavu wa kudumu. Nyoka wanatajwa kuwa sababu ya vifo vya binadamu 138,000 kila mwaka. Wakati nafasi ya pili akikaa binadamu mwenyewe. Hapa ndo ambapo utashangaa. Of course, na rekodi hii imewekwa kutokana na mauaji peke yake. Hii ni kama kuchiti tu, kwa sababu binadamu pia anakaa nafasi ya pili kati ya wanyama hatari kabisa kwa binadamu mwenyewe. Na hii ni rekodi ambazo zinawekwa kutokana na mauaji peke yake. Kwa mujibu wa Our World Data, inaelezwa kuwa duniani kote asilimia 0.7 ya vifo vya mwaka 2019 vilitokana na mauaji. Inaelezwa Latin America ndio eneo ambalo linaongoza kwa mauaji zaidi kuliko eneo lolote duniani. Binadamu anatajwa kuua binadamu 400,000 kila mwaka. Ichukue nafasi ya kwanza ambayo unadhani anaweza kawa amesimama mnyama gani? Guess who? Mbu mwenyewe. Mr. Mbu. Huwezi kuamini. Mbu anashika nafasi ya kwanza kama moja kati ya wanyama hatari zaidi ambao wanashika rekodi ya kuua binadamu wengi zaidi kwa mwaka. Of course wote tunafahamu kuwa mbu ni hatari kwa sababu ya uhatari wake wa kusababisha ugonjwa wa hatari wa malaria. Mbu peke yake anatajwa kuwa sababu ya vifo vya watu 725,000 kwa mwaka kutokana na kusababisha ugonjwa hatari wa malaria. Malaria of course tunafahamu kuwa ni janga kubwa sana hasa Afrika, ikihesabu asilimia 95 ya cases na asilimia 96 ya sababu ya chanzo cha vifo vya binadamu duniani.
Hapa ndo tunavyojua kuwa ni muhimu sana kujikinga sana na huyu mdudu mbu. So hiyo hapo ni listi ya wanyama 10 hatari zaidi kwa binadamu ambao wanaua binadamu wengi zaidi kila mwaka au kwa mwaka. Of course, nani amekusurprise zaidi utanidondoshea kupitia comment zetu hapo chini na mimi nitakuwa nazipita. Listi hii hapa imeandaliwa na BBC Science Focus na mimi nimeidigest kidogo nikakusogezea hapo. Asante kwa ambaye umeendelea kuwa na sisi kupitia Clouds Digital. Hii ni Chukua Iache, mimi ni Todanzo. See you next time.